Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Kizaazaa kikubwa chazuka baada ya Citizen TV kama waendeshaji wa mdahalo wa Presidential Debate kumchagua Profesa George WAJACKOYAH kuweza kuchuana naye kiongozi wa UDA William Ruto katika mdahalo huo. Hii ni baada ya Raila Odinga kujiondoa na kutangaza kutohudhuria debate hiyo. Mpenzi mtazamaji, madai yamezuka kuwa Royal Media Service wamepanga kumchagua Profesa George WAJACKOYAH kuchuana naye Ruto kwenye Presidential Debate siku ya kesho. Vikwazo vya kutokuwa na uhakika viliibuka baada ya mgombea wa urais wa chama cha Azimio la Umoja Raila Odinga kujitoa kwenye debate hiyo. Hata hivyo, madai hayo ya Ruto kuchuana naye WAJACKOYAH hayajaweza kuthibitishwa kikamilifu. Hii ni baada ya Ford Kenya Party leader Moses Wetangula kukanusha suala hilo la Ruto kuchuana naye mgombea wa urais wa chama cha Roots Party, huku akisema kuwa Ruto hawezi kuwa kwenye mjadala na watu wa nyoka na bangi. Dennis Itumbi naye alidai kuwa runinga ya Citizen wanajipanga kugawanya skrini ili waweze kukava mjadala wake Ruto na session yake Raila Odinga kwa pamoja. Itumbi alifika kwenye mtandao wa kijamii huku akimuingilia editor wa runinga ya Citizen kwa jina Linus Kaikai na kumwambia ampe Ruto screen nzima wakati wa coverage. Nikianukuu maneno yake, Itumbi aliandika hivi: Linus Kaikai, I understand your media house wants to offer a split screen during the debate. Raila on one side and the debate on the other. When we said prepare your candidate, Hustler Nation is ready. Now let Citizen TV Kenya drop the bias. Will you? Wafuasi wa Kenya Kwanza waliweza kumuunga mkono Itumbi upande wa comments, huku wakisihi Citizen TV wampe Ruto skrini nzima au wachague kutokava mjadala wake Ruto. We, makubwa. Haya basi, mpenzi mtazamaji, kulingana na madai ibuka hivi, unaona Citizen TV watachagua kufanya nini kuhusu presidential debate hii? Hivi unaunga mkono swala la Profesa George WAJACKOYAH kuchuana naye Ruto? Kama si hivyo, basi Citizen TV wafanye split screen ili waonyeshe Ruto na vilevile Raila kwa safari moja, au Ruto apewe coverage peke yake? Tueleze maoni yako kwenye upande wa comments, kisha bonyeza like kwenye video hii. Ni mwisho wa taarifa, mpenzi mtazamaji. Hii ni Simulizi Media, karibu tena.